Hivi karibuni nchi ya Kongo imeshtumu kampuni ya Apple kwa kutengeneza bidhaa zake za kiteknolojia kwa kutumia madini ambayo yanapatikana kwenye nchi ya Kongo bila ruhusa ya nchi hiyo ya Kongo. Lakini kampuni hiyo ya Apple imekanusha madai hayo ya nchi ya Kongo na kusema kuwa hakuna ushahidi au uthibitisho wa kampuni hiyo ya Apple kuiba madini hayo kwenye nchi ya Kongo. Taarifa kutoka Kongo zinadai kuwa kampuni hiyo ya Apple inatumia nchi ya Rwanda kupata madini hayo na kutengeneza bidhaa za kampuni hiyo ya Apple. Nchini Gabon kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Gabon inaongozwa na General Nguema imeitaka nchi ya Ufaransa kuondoa majeshi yake kwenye nchi hiyo ya Gabon. Nikumbushe kuwa nchi ya Gabon ni moja kati ya nchi ambazo zilifanya mapinduzi ya kijeshi na kumpindua rais wa zamani wa nchi hiyo Bwana Ali Bongo ambaye alikuwa ni kibaraka wa nchi ya Ufaransa. Pia nchini Burkina Faso kuna taarifa inayosema kuwa rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amefungua kiwanda kipya kinachoitwa Agence del International Product Industry. Kiwanda hiko kimechukua eneo la hekta 10. Pia kiwanda hiko kitakuwa kinatengeneza vitu mbalimbali ikiwemo mafuta ya kupikia, sabuni na vitu vingine. Ujenzi wa kiwanda hicho umegharimu kiasi cha bilioni 18 za CFA franc. Kwenye ufunguzi wa kiwanda hicho, Kapteni Ibrahim Traore alisema kuwa baada ya nchi ya Burkina Faso kupitia kipindi kigumu mwaka uliopita kwa kuwekewa vikwazo na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, serikali yake Ibrahim Traore imeamua kuwekeza kwenye viwanda ambavyo vitakuwa vinatengeneza bidhaa zilizokamilika, na bidhaa hizo zitakuwa sio tu kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi hiyo ya Burkina Faso, bali bidhaa hizo zitakuwa zinatakiwa pia kuuzwa nje ya nchi ya Burkina Faso. Na hilo ndio lengo kubwa la serikali ya Kapteni Ibrahim Traore, anataka nchi yake iweze kujitegemea kwenye kila kitu, sasa kwenye masuala ya viwanda. Nchini Senegal kuna taarifa inayosema kuwa baada ya rais mpya wa Senegal kuingia madarakani, Bwana Bassirou Diomaye Faye alipitisha sheria ya kuyataka makampuni yote ya Kifaransa kwenye nchi hiyo ya Senegal kulipa kodi kwenye hazina ya nchi hiyo ya Senegal na sio kulipa kodi hizo kwenye nchi ya Ufaransa. Pia rais huyo wa Senegal alitangaza kufanya mazungumzo na serikali ya Umoja wa Ulaya kuhusu mikataba ya uvuvi kwenye nchi hiyo ya Senegal, kwa sababu nchi za Ulaya zimekuwa zikifanya uvuvi kwenye nchi hiyo ya Senegal kwa muda mrefu, na serikali ya Senegal pamoja na wananchi wake ambao asilimia 17 ya wananchi wa Senegal wanategemea uvuvi kwenye maisha yao ya kila siku, hawajawahi kufaidika kutokana na uvuvi uliokuwa unafanywa na nchi za Ulaya kwenye bahari hiyo ya nchi ya Senegal. Pia rais huyo wa Senegal alitembelea nchi ya Mauritania ikiwa ndio nchi yake ya kwanza kuitembelea baada ya kuchaguliwa rasmi kuwa rais wa Senegal. Na kwenye ziara yake hiyo kwenye nchi ya Mauritania, kati ya mambo waliokuwa wanajadili na rais wa Mauritania Mohamed Ould Ghazouani, ambaye pia ni rais wa Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika kwa sasa AU, walijadili kuhusiana na ushirikiano kati ya nchi hizo majirani kuhusu masuala ya gesi, uvuvi na masuala mengine ya kidiplomasia na uchumi kati ya nchi hizo mbili ambazo ni majirani. Pia hivi karibuni rais huyo wa Senegal alitembelea nchi ya Guinea Bissau na kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Umaro Sissoco Embalo kuhusu ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kwenye sekta za kilimo, uvuvi na mambo mengine ya kidiplomasia. Pia serikali ya Korea Kusini imemwalika rais huyo wa Senegal kuwa mmoja kati ya viongozi wa Afrika ambaye atashiriki kwenye mkutano ambao nchi ya Korea Kusini imepanga kufanya na viongozi wa Afrika, ambao mkutano huo wa Korea Kusini na Afrika unatarajiwa kufanyika tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, Morris, tupo pamoja.